Kwa majina naitwa Dickson Matata. Nitatoa brief tu ya kile kilichojiri leo mahakamani. Kimsingi kama mnavyofahamu kwamba Halima Mdee na wenzake 18, jumla wanakuwa 19, walikuja katika mahakama hii, Mahakama Kuu, kwa ajili ya kuleta maombi ya judicial review ili kupinga wao kufukuzwa wanachama wa chama kilichokuwa cha kwao, cha Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Na baada ya kufungua maombi hayo, mtakumbuka yalipangwa kuja leo tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2022 kwa ajili ya kusikiliza mapingamizi ambayo yaliwekwa na upande wa chama, kwa maana ya mawakili wa chama waliweka mapingamizi, na mapingamizi yalikuwa 7, na ndani ya hayo mapingamizi 7 leo yamesikilizwa mapingamizi 6 baada ya kuondolewa kwa pingamizi moja. Kwa hiyo tumesikiliza na maamuzi yatatolewa tarehe 22 mwezi wa 6 saa 8 mchana. Ni hayo tu.
Kwa ni kwamba katika
Matata, kwa kifupi sana hoja ambazo mmeziwasilisha mbele ya Jaji Mdee. Kwa kifupi sana hoja ambazo nyinyi zile ambazo yale mapingamizi yenu.
Asante. Kwanza katika hoja zetu hizo 6, hoja ya kwanza ambayo ndo hoja namba 2 kwa sababu moja tumeiondoa, tulikuwa tunasema kwa mujibu wa maombi walioyaleta, wao wameiweka Tume ya Taifa kama sehemu ya kesi hii, lakini kwa mujibu wa sheria, sheria yetu pamoja na katiba, ibara ya 74 inakataza ku challenge chochote kilichofanywa na tume. Kwa hiyo sasa kimsingi hawakutakiwa kuiweka tume kama sehemu ya wadaawa kwenye kesi hii. Pingamizi la pili lilikuwa ni juu ya statement. Kwenye maombi haya kuna document ya kisheria ambayo inaitwa statement. Sasa kwenye ile statement, wakati wanaapa walikosea. Kwa mfano kwenye statement ambayo kimsingi sheria imeelekeza namna gani statement inatakiwa kuwa, hakuna sehemu ambayo mawakili wa kina Mdee walitakiwa kuweka sahihi zao. Sasa kwenye ile statement ukiangalia ni kwamba kuna sehemu ambazo mawakili wale wameweka sahihi zao ambao inakiuka sasa na sheria inavyoelekeza kwamba ile statement iwe namna gani. Lakini pia kwenye sehemu ya kuthibitisha kwamba walioyasema ni kweli, hawajathibitisha statement, wamethibitisha kiapo. Kwa hiyo unasema kwamba nilichokiongea au nilichokisema kwenye nyaraka hii ni sahihi na ni kweli tupu, lakini unasema nyaraka hiyo ni kiapo, yani ni affidavit, badala ya kusema ni statement. Lakini pia pingamizi lingine lilikuwa ni kwamba maombi yaliyoletwa hayakupaswa kuletwa kwa namna hii yaliyoletwa, kwa sababu ili ulete maombi ya kuomba mapitio ya mahakama kwa maana ya judicial review ni lazima ambao ni maombi ya aina mbili. Kwanza kuna mandamus na certiorari. Mandamus ni kwamba kwenye taasisi fulani imepewa wajibu wa kisheria wa kufanya kitu fulani, alafu imekataa kukifanya hicho kitu. Sasa kama imekataa kukifanya, maana yake unakuja mahakamani kusema bwana, kwa mjibu wa sheria fulani, kifungu fulani, taasisi fulani inatakiwa kufanya kitu fulani kwa mjibu wa sheria, lakini haijafanya. Kwa hiyo unaleta mahakamani kutaka mahakama iweze kuilazimisha hiyo taasisi ifanye hicho kitu, na hiyo ndio mandamus. Sasa ukiangalia maombi yaliyoletwa hapa, hakuna kitu ambacho Chadema haijakifanya, na kuja sasa wanakuja wao kuomba kulazimisha kitu hicho kifanyike kwa kutumia amri ya mahakama. Tuko pamoja? Lakini certiorari ni pale ambapo na hii certiorari inahusika na public bodies, hizi taasisi za umma na sio kama Chadema. Sasa kwenye certiorari ni kwamba ni pale ambapo kuna maamuzi yametolewa na taasisi ya umma, sawa, ambao Chadema sio taasisi ya umma kama mnavyofahamu. Sasa kwenye mazingira kama hayo, pale ambapo kuna kuwepo na taasisi ya umma imetoa maamuzi na yale maamuzi hujaridhika nayo na hakuna namna nyingine ya kufanya kule kwenye hiyo taasisi, kwa maana ya kwamba maamuzi yale ni ya mwisho, ndio unayaleta mahakamani. Sasa ukizingatia hapa Chadema sio public entity, na kwa misingi hiyo huwezi labda ngazi ya juu ya kimaamuzi, na yale maamuzi mtu hajaridhika nayo ndo anaweza kuja mahakamani kusema hapana, hawa wamekosea, kwa hiyo ninaomba mahakama iangalie kwamba wakati wanatoa maamuzi hawakutekeleza 1, 2, 3, 4. Nafikiri nitakuwa nimejibu kwa kifupi.
Leta tofali, leta simenti, fundi kapunguza misumari, sio stress tena. Kupitia Hamidu City Park, miliki nyumba iliyokamilika katika hali ya ubora. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba uliopo Kigamboni Mikwambe, wenye nyumba zaidi ya 2000 na nyumba zilizokamilika ni 130. Timiza ndoto yako kwa kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park zilizozungukwa na huduma zote muhimu za kijamii kama nyumba za ibada, vituo vya usalama, fire stations and police stations, shopping malls, viwanja vya michezo na sehemu za kupumzikia. Malipo ya nyumba ndani ya Hamidu City Park yamerahisishwa. Mteja anaweza kulipa pesa taslim, malipo ya awamu au kupitia mkopo wa benki. Nyumba zote ni salama, kwani zimepatiwa bima ya First Assurance kwa usalama wa mali dhidi ya majanga ya moto au uharibifu wa mali. Diaspora pia wamepatiwa package maalum. Nyumba ziko Kigamboni Mikwambe jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 500 100 na 0756 580 000.